Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, PFUNK Majani alikuwepo pia kwenye yupo pia, sio alikuwepo, yupo pia kwenye baby shower ya kwake Paula na Marioo. Baby shower ya kwake Paula na Marioo. Sasa hapa hii ni picha ya pamoja ambayo inaonyesha PFUNK Majani yuko pale, amekuja kusapoti binti yake huyo. Na hapa akaja akasema, sema PFUNK bwana na roho ya kizungu sana, anampenda sana binti yake Paula. So huyu hapa anasema PFUNK Majani ana roho ya kizungu sana, anampenda sana binti yake Paula. Yakaja akasema kwamba huyo karibu na Kajala Masanja ni nani au ni dada? Huyu akaja akasema ni mke wa baba Paula, kwa sababu kwamba sio roho tu, hadi maisha, ana maisha pia mazuri. So sio kwamba ana roho nzuri tu, bali hata maisha pia ana maisha mazuri. Yakaja akasema ila kanuna sana, hataki kucheka babu jamani, kwa sababu kwamba respect to daddy I say, kwa sababu kwamba wow. Huyu akaja akasema kwamba nimependa by the way. So huyu ambaye wamekwenda naye PFUNK Majani, huyu ambaye amekwenda naye kwenye baby shower ya Paula ni mke wake. Unaona bwana, ni mke wake, kitu ambacho kimevutia wengi na kusema kwamba bwana PFUNK Majani na roho fulani hivi ya kinyamwezi sana. PFUNK Majani ana roho fulani hivi ya kinyamwezi sana. So huyu hapa anasema nilichogundua PFUNK Majani hakumkubali Rayvanny, ila huyu Marioo zinaonekana damu zao zinaendana. Huyu akaja akasema hata sisi mashabiki wa Rayvanny tunampenda Marioo. Huyu akaja akasema mitano tena ise, kwa sababu kwamba hata iweje hawezi kumkataa, huwezi kumkataa mkweo, ndio kashaweka mimba, sasa utafanyaje? Kwamba bwana hata kama iweje, ndo hivyo. PFUNK Majani hawezi kumkataa Marioo kwa sababu tayari wameshakuwa ndugu kwa namna moja au nyingine, yani sio kwa namna moja, yani wameshakuwa ndugu direct, kwa sababu yule mtoto akizaliwa babu yake ni PFUNK Majani. Unaona bwana, babu yake ni PFUNK Majani. Kwa hiyo mtoto akikua akajua okay, babu bwana akuja hata kwenye baby shower yangu italeta picha mbaya. Yakaja akasema kwamba Wasafi aliona aga ana maana gani? Kwa sababu kwamba Kiomari ukikiangalia tu kinaonekana kina busara sana. Rayvanny anaramba sana midomo, hata kuwa na busara ni zilo. So huyu hapa anasema ukimwangalia Marioo naona ni jamaa fulani hivi mwenye busara zake, jamaa fulani hivi ambaye hana shida, kwa sababu kwamba respect to daddy I say. Lakini pia nataka nikupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu baada ya mtoto wa Paula kuwa ametangazwa kuwa ni wa kike. Huyu akaja akasema Chino naye jamani kama Katurisha matango poli vile. Yakaja akasema wow, Kajala Junior, kwa sababu kwamba hata tunge kuibia siri wala usingesikia. Yakaja akasema kwamba leo haujabeti ile kitu. Yakaja akasema pia kwamba leo wamepatikana waliosema mtoto ni wa kiume. Yakaja akasema kwamba tuliwaambia jamani, kwa sababu kwamba haya peleka Yakaja akasema pia kwamba walitudanganya sana wakasema eti ni boy. Hongera sana kwake Paula. Yakaja akasema kwamba kumbe ni wa kike, da Jaiva muongo sana bwana yule. Yasa kwamba asiwe kafanana tu na mshua, itapendeza zaidi. Yakaja akasema kwamba wow, this is so cute. Marioo kama hajapenda fulani hivi. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba tunafurahia mjukuu, lakini Marioo why asioe? Naona bwana kwamba Marioo kwa nini asioe, ili basi wafurahie mjukuu ndani ya ndoa, ngao sio? Kwa hiyo hapa anasema tunafurahia mjukuu, lakini why Marioo asioe? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlijua kubisha lakini imekula kwenu. Yakaja akasema pia kwamba mpunguzake umbea, kwa sababu kwamba nilisema mimi maana nini nishaonaga zamani, kwa sababu kwamba mtoto atakuwa sungusungu kama mama yake. Yakaja akasema nimefurahi sana jamani, namuomba sana Mungu azidi kuwajaza nguvu, mzidi kupendana kila siku na awalindie mtoto wenu. Anasema kwamba na watu wabaya nawapenda sana nyie familia. Yakaja kwamba nilikuwa nawaambia watu lakini mkamwamini Chino kusema kwamba mtoto ni wa kiume.
Kwa sababu kwamba da, hapa nasikitika sana kuwa Paula naye ataitwa bibi mapema kama bibi yake mtoto. Sawa kwamba da, maji hufuata mkondo. Kwa sababu kwamba jamani, raha tumbo la uzazi limenicheza walai. Huyu akaja akasema kwamba mtaweka wapi sura zenu mliokuwa mkisema mtoto ni wa kiume. Kwa sababu kwamba sijui nilie, sijui nalia nini jamani. Akaja akasema mbona umeumbuka? Kwa sababu kwamba jina wewe jina lako la utani nalijua. Kwa sababu kwamba nilijua tu sababu hata location walivaa picha, kwamba walivaa picha bibi leo kavaa pink. Hii ni picha alikuwa anamaanisha pink, kwamba nilijua tu sababu hata location walivaa pink, bibi leo pia kavaa pink. Kwa maana yake kuvaa hayo mavazi ya pink na vitu vya pink pink maana yake vinaonyesha kwamba mtoto atakuwa ni wa kike, au sio? Yeah. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora msianze kusema kazaa. Yakaja akasema pole sana ise, kwa sababu kwamba mbona picha sio clear jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba tena ukome kweli kweli, kwa sababu kwamba mpaka nimelia jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba do jamani, njooni huku muone mambo yameiva. Huyu akaja akasema kwamba Marioo alivyo na sura mbaya, hako katoto sipati picha. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba wewe ushajiona lakini hata utupwe hatukuokoti. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni handsome hivyo au ndio nyani au ni kundule. Kwa sababu kwamba basi I'm sorry, fanyeni tu kulike posti zangu zamani. Kwa sababu kwamba pitia posti zangu ujionee mwenyewe. Mimi nilivyo handsome boy. Huyu akaja akasema kwamba sipendi sherehe hii. Huyu akaja akasema hupendi au huna hela? Kwa sababu kwamba mwanamke akiwa na mimba amebeba kitu kikubwa sana duniani. Husida ni nyingi, sio wote wanafurahia kutoka moyoni. Yakaja akasema pia kwamba kuna kanakuja katoto kamefanana na Chino.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.